Maswali mengi kuhusu matibabu, na hili la matibabu mimi napataga kwa kasi sana. Wapo wanaopata matibabu vizuri, lakini baada ya muda tena wanarejea kwenye matumizi ya dawa za kulevya na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa nyie mnahusika pia na tiba kwa nchi yetu, uwezo wa kutoa tiba tumefikia wapi? Tunawasaidiaje vijana kupata matibabu wale ambao wanakuwa tayari kuachana na dawa za kulevya?
Ndugu mtangazaji, nilizungumza awali kuhusu mikakati ya mamlaka ile minne ambayo nilizungumzia, na kwenye ule mkakati wa tatu tunajikita, serikali imejipanga na inatoa huduma za tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na huduma za utengamao. Na katika eneo hilo utakuta kwamba sisi tunatengeneza miongozo, tunatoa mafunzo kwa watoa huduma za afya hasa katika vitengo vyote vya afya ya akili katika hospitali za wilaya na mikoa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana tatizo la dawa za kulevya kwenye vitengo vya afya ya akili wanaweza kaenda wakapata huduma. Lakini pia tuna huduma maalum kwa ajili ya waraibu ambao wameathirika na dawa maalum.
Mm.
Mfano tuna usaidizi wa tiba ya methadone, tunaita MAT, Medical Assisted Therapy. Hii ni huduma ambayo inatolewa kwa wale waraibu ambao wameathirika na dawa za kulevya aina ya heroin na dawa nyingine za afyuni. Na hadi sasa hivi tumeweza kupanuka, tuna clinic zaidi ya 15 nchini.
Mm.
Wow.
Mm.
Na kwa upande wa nchi za zilizo kusini mwa jangwa la Sahara la Afrika, sisi Tanzania ndio tunaongoza kwa kuwa na huduma hii kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na sehemu nyingine, na watu wengi wanakuja kujifunza kupitia kwetu.
Okay.
Kwa hiyo serikali imepambana katika hilo. Lakini pia tunatoa huduma kwa waraibu wa dawa za kulevya kupitia nyumba za wapataji nafuu, tunaita sober houses. Hizi ni nyumba ambazo waraibu wanaenda alafu wanapatiwa huduma ili waache utegemezi wa dawa za kulevya ambazo wamekuwa wanazitumia. Lakini pamoja na hiyo kuna huduma ya counseling ambazo zinafanyika. Tuna asasi mbalimbali za kiraia ambazo zimekuwa zinafanya kazi, na sisi kama serikali, kama mamlaka tumezitengenezea miongozo na tunazisimamia ili huduma hizo ziweze kuwafikia Watanzania wote kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya msingi ambayo tumekuwa tunayafanya, na sasa hivi serikali pia imejikita kwa maana ya kwamba imeanza kusaidia waraibu wanaopata nafuu waweze kupata mafunzo ya mbinu za kujitegemea kiuchumi, vocational training.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo wanaenda wanapata mafunzo ili kusudi waache matumizi ya dawa za kulevya na wawe watu wema, waingie katika kuzalisha na kuongeza pato la taifa.
Mm.
Kwa hiyo ni maeneo ya msingi ambayo tumekuwa tunafanyia kazi.
Okay. Okay.